Karibu sana kupitia ujasiriamali, kupitia uchumi, kupitia biashara. Hii unayoangalia inaitwa Gawaza Brain, ni channel ya kijasiriamali inayodili na ufundishaji, utengenezaji bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Tunadili na sabuni, mishumaa, chaki, batiki, mafuta na leo hii tupo na utengenezaji wa kiwi. Katika masomo yaliyopita nilizungumzia issue ya kutengeneza spirit, nikitengeneza issue ya kutengeneza mafuta ya mgando na vingine vingi. Sasa leo tunatengeneza kiwi. Mimi ni zao la mwanafunzi, ni mwanafunzi wa chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology DIT. So kwa masomo mbalimbali kupitia ujasiriamali unaweza kupata kupitia channel yangu ya Gawaza Brain. Thank you sana all the time kwa wale ambao tunakuwa pamoja, na asante sana kwa wale ambao tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu Gawaza Brain. Kwa wale ambao bado, basi tumia nafasi hii kusubscribe, kwa sababu utakapo subscribe basi notification zote zitakujia katika email yako kwamba kuna video mpya imeingia kupitia Gawaza Brain, nenda kaangalie. Leo tunatengeneza neutral shoe polish au neutral na nourishment protect shines. So hizi zote ni majina ya hivi vitu. Kuna shines, kuna nourishment, kuna protect. Ni kitu ambayo inaweza kufanya kazi tatu, ikashine, ikang'alisha, ikapolish, ikatoa kabisa kila kitu na ikafanya protect, ikaweza kutibu. Sasa ni zipo za aina nyingi, kuna za rangi, kuna vile kuna ambazo zinakuwa zina nguvu zaidi na vitu kama hivyo. Sasa cha msingi ni kujua raw materials ambazo zinatumika. Sina haja na longolongo kuelezea vitu vingi, na kwa sababu masomo haya nimeshaandaa mimi hapo kupitia WhatsApp. Kuna document kubwa hivi ipo WhatsApp kwamba ukihitaji unarushiwa hiyo, lakini italipiwa, haitakuwa ni bure. Na vile nimekuandalia na kitabu kinaitwa Mwongozo kwa Wajasiriamali. Ndani ya kitabu hicho nimeelezea kwa kina kabisa, kuna vipimo, kuna hatua za utengenezaji kwa mtu ambaye anahitaji. Sasa tuache longolongo, tuache mambo mengi. Kama unahitaji kujua zaidi, basi unatakiwa upate kitabu. Kwa kusikiliza tu video inawezekana ukaweza, lakini unatakiwa upate mafunzo kupitia kitabu uone kabisa, okay, kumbe naanza hivi, nafanya hivi mpaka hivi, naweka kiasi hiki, kiasi hiki mpaka hiki. Sasa kwa haraka haraka, kwa mtu ambaye anaandika vitu ambavyo anatakiwa awe navyo, kuna bee wax, hiyo moja, mbili atakuwa na white oil, hiyo mbili, tatu atakuwa na micro wax, nne atakuwa na pentane, tano atakuwa na propanol, sita atakuwa na lamp. Unawezekana ukarudisha video hiyo nyuma ili kujionea masomo mengi au kujionea nilivyovitaja vizuri, na unaweza ukashare vile vile ili wenzako ambao hawakunufaika kuisikia basi waisikie. Okay, fursa ya kitabu ni hapa, Mwongozo kwa Wajasiriamali ni kitabu kipya ambacho kimeanza kuuzwa mwaka 2019, ni Novemba 16, ilikuwa ni birthday yangu, so nikaamua ni introduce kitabu hichi hapa, Mwongozo kwa Wajasiriamali. Na sasa nadhani kimeshafanya vizuri, sio watu zaidi ya 50 wameshakipata kitabu hichi. So kama wewe hujakipata, unahitaji kuongeza ujuzi kuhusu ujasiriamali, chukua kitabu hichi, kwa sababu masomo yote kuhusu sabuni, kuhusu jiki, mishumaa, batiki, mafuta ya mgando, kiwi, vingine nini, methylated spirit, nimezungumzia katika kitabu hichi cha kutengeneza bidhaa zote. Kwa hiyo kitabu kizuri, of course. Mimi mwenyewe nikiaga sina muda au nimekaa sina kazi, basi nakipitia kitabu kwa kizuri kabisa, naendelea kugeni.